Mkandarasi huyu ni mbabaishaji, ameitwa leo hakuja. OCD, kaimu OCD, tafadhali bwana, kuna taratibu. Huyu mtu kachukua hela yetu milioni 108. Kazi aliyofanya hapa hata milioni, tuseme hata milioni 5 haionyeshi. Na mtu huyu alitakiwa akabidhi mradi huu tarehe 19 mwezi huu. Kwa minsi zozote za sheria za mamlaka ya nchi hii. Nilikuwa naomba huyu mkandarasi akaletwe, tena aletwe kwa pingu, kaitwa kwa ustaarabu ili aje atueleze tatizo ni nini. Hapa kaandikiwa barua zaidi ya 4 zikimtaka, ngoja, sio zaidi ya 4, ngoja, ngapi hizi barua?
Kama saba.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ameandikiwa barua 7 za kumuuliza kuna tatizo gani, mbona kazi haiendi. Hakuna majibu hata moja, si ndio? Hamna majibu hata moja.
Tunasema kwa kuwa mkandarasi ameshachukuliwa hatua zote za kimkataba ikiwemo na mwajiri kumweleza kwa barua juu ya kusudio la kuvunja mkataba, na kwa kuwa fedha za Benki ya Dunia zinatakiwa kutumika na kuisha kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6 2020, ni vyema sasa ofisi ya mkurugenzi kupitia idara ya sheria kupitia mkataba huo na kuvunja kwa maslahi ya halmashauri, wananchi wa Morogoro na serikali kwa ujumla.
Mkandarasi hafai. Kwa hiyo na mimi nasema kama mbunge, mshauri katika serikali, naye nasema vile vile hafai. Tena huyu wala hiyo termination hiyo sidhani kama ikae ngoje. Ushauri wangu huyo ni kumnyang'anya kwanza hizo hela zifanya hesabu, hela zetu zirudi. Hii kazi mumpe mtu mwingine amalize, watu waanze kufanya kazi. Kwa sababu tukimwendekeza hivi anaona labda kama vile anaweza akafanya anavyotaka yeye.
Kazi hii inatakiwa ikamilike tarehe 19 ya mwezi huu, zimebaki siku 4, bado hajafanya kazi ya kuridhisha, na tumepata ushauri kwa wataalamu kwamba na wao wamekuwa wakimwandikia barua mara kwa mara, lakini anaonekana hatoi ushirikiano.
Mpaka inafikia ngazi watu wanafikia ngazi wanataka wagombane wapigane pale. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba serikali kama serikali ijitahidi kumsimamia huyu nani mkandarasi ili turudi hapa ndani ili kuepukana na zile adha za pale tunaweza kukutana nazo pale.